Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Haya, hela yangu iko wapi? Legeza nayo macho kama unazimia. Hela yangu iko wapi?
Hela ipo pale chini,
Ya nini?
chini ya nani,
Ehe. Chini ya nini? Chini ya nini?
chini chini ya pale ya nani,
Ya nini? Chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya nini? Uongei tena. Chini ya nini?
Chini
Ehe.
ya nani,
Ya nini? Chini ya nini? Chini ya nini?
naongea naongea
Haya, chini ya nini? Chini ya nini?
chini,
Ehe. Chini ya nini?
dada, ongea dada,
Chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya nini? Sema. Chini ya nini?
chini ya nanilia,
Chini ya nini? Chini ya nini?
chini ya uvungu wa nanilia
Wa nini? Chini ya mvungu wa nini?
wa meza,
Meza ina mvungu. Meza ina mvungu. Meza ina mvungu.
chini yake, chini yake.
Meza ina uvungu. Si iko wazi. Mtu akiona si inaonekana wazi kote. Meza si inaonekana wazi kote. Inakuwaje na nambia iko chini ya meza wakati mtu akikaa tunaona meza kabisa ilivyo huko chini? Chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya nini?
Dada, dada.
Ehe. Basharifa. Huyu mimi naenda naye magereza. Nisamee tu mume wangu kwa kitu unachomfanya. Nenda naye magereza.
Mtoto wako na mwajiri wake?
Mgogoro mimi nilianza kumdai mtoto wangu kuanzia mwezi wa 12. Wakadai kuwa kwamba mpaka watafute mfanyakazi mwingine mwanangu ndo aje.
Na nini sababu ya kumrudisha mtoto nyumbani na asifanye kazi?
Aliongea kuwa kwamba anateseka. Sasa mimi nikawa naongea na yule dada aliyemchukua. Yule dada akawa amepuuzia kutokumfuatilia. Na mimi nikawa nipo kijijini, nauli sina.
Marehemu alikuwa anakuelezea anateseka vipi? Magdalena
Anaitwa Salome yeye.
anaitwa Salome, alikuwa anaelezea mateso aliyokuwa anapata kivipi? We kama mama.
Yeye alisema akifika, watoto wakifika nyumbani pale anawafokea na kuanza kuwatukana bila sababu. Basi kawa ananyanyasika sana kwa sababu mwanangu alikuwa ana roho ile ya uvumilivu. Kwa hiyo ndo nimeona ndo hivyo tena mwanangu arudi. Kaniambia alivyoniambia hivyo, nikamwambia urudi mwanangu. Kaniambia mama, mshahara wananinyima.
Hajalipwa mshahara tangu mwezi gani?
Mshahara hajalipwa kuanzia mwezi wa 12.
Mwaka jana.
Ndiyo.
Sababu,
Sababu yani yeye alikuwa hataki. Yani mimi nikimpigia mimi yule dada alikuwa ananifokea tu. Haongei hata vizuri.
hatua aliyochukua baada ya hapo,
Baada ya hapo ndo nikawa nimempigia tu nimemwambia mwanangu ungekuja, akasema mama, mshahara wamesema nivumilie.
wito wako kwa serikali
Akasema sasa kama uvumilie basi endelea kuvumilia. Wito wangu mimi wa serikali tu naomba wanisaidie. Mwenye lililomgusa anisaidie.
wakusaidie nini?
Nisaidie tu kifedha, maana hapa naenda tu nikakae, bado naendelea kulia na mwanangu ameniacha na watoto wawili tu, mmoja ndio huyo kafariki, nimebaki na mmoja. Na mwanangu nilisema atanisaidia, amekuwa, lakini ndio kifo kinachoniuma kile cha kumpiga mtoto kama nilimuuza, kama nilipewa pesa kumpiga kiasi hicho mpaka mauti kamkuta mwanangu. Nikifikiria roho inaniuma sana. Jinsi alivyokuwa anapigwa mtoto alifikiria mengi. Kama mama yangu bado mshahara hujamlipa, bado unaendelea kumpa adhabu kama hiyo hapo ya kumpiga, unamwambia kaiba hela. Na hela kumbe hakuchukua, alichukua mwanaye. Roho inaniuma sana. Wenye kunisaidia Watanzania wenzangu mtanisaidia.
Tutaje namba yake ni 0762
0762 50 11 36,
50 11 36, 0762
0762 50 11 36.
50 11 36.
Na mazishi mnafanyia wapi?
Mazishi tunafanyia Heka. Ndo kwetu.
Eka mkoa Arusha, Singida.
Ni Singida hiyo.
Haya, asante. Pole.
Asante.